Wana namvua nguo, kumvua nguo atakone alimwagikia kidogo, na hapa pajani hapa alimwagikia kidogo. Vile vile mpangaji wetu alikuwa atoki nje kushinda, yeye ndani tu kabisa. Kitendo kile kafanya kama makusudi, so bahati mbaya. Mwanaume wangu
Hello, mambo vipi mvejetu wa FETY Media, natumai mzima afya kabisa. Na nichukue nafasi hii kukumbusha tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel ya FETY Media, kusubscribe, kutana on notification ili kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata yale ambayo tunakuwa tunayaachia hapa FETY Media kwa uharaka zaidi. Leo tuko maeneo ya Mwananyamala na tumekutana na mama yetu ambaye amekutana na mambo mazito na sikitisha. So nakusihi tu ufuatane nasi kuanzia mwanzo mpaka tamati ili kwenda kujua ni yapi ambayo amekutana nayo mama yetu. Eh bana, mama, habari yako?
Salama.
Tungependa kujua na wafuatiliaji wetu wangependa kujua leo tunazungumza na nani na pia wanajishughulisha na kazi gani hasa.
Mi kwa jina naitwa Angela Damian Mapunda, ni mama wa nyumbani.
Okay, mama nyumbani, sisi kwamba hakuna issue ambayo anaifanya.
Nipo tu mimi mama wa nyumbani.
Okay, kabla kamera haijawashwa hapo umetusimulia story fupi kidogo kuhusiana na mambo ambayo yamemkuta mwanao. So tungependa sasa hivi uyazungumzie ili hata mfuatiliaji wetu wale waliofuatia hapa apate kuelewa ni kipi ambacho kimefanya wewe leo uwe hapa na sisi FETY Media.
Tulikuwa na mpangaji wetu humu ndani. Mpangaji wetu ilitokea tukio kwamba alimunguza mwanangu na maji ya moto. Tukio hilo lilitokea hivi. Tulikaa nje tulikuwa tunapiga story watu kibao. Mpangaji wetu alikuwa ndani amechemsha maji yake kwenye sufuria, kwenye jiko la gesi.
Na pengine alikuwa anaandaa kitu chochote cha kupika au ni nini?
Anavyodai mwenyewe alikuwa anataka kuchemsha chai. Baada ya hapo kidogo akamuita Asnati njoo. Mtoto tulikuwa tunamkatazia kuingia ndani. Kumuita nikamwambia usiingie ndani, akamwambia njoo tu hamna kitu. Na ndani mume alikuwa yeye na mumewe wamekaa. Na vile vile na yeye huyo mpangaji wetu naye alikuwa na mwanae takriban kana miaka 4 hivi cha kiume. Akamwita Asnati kuingia, si unajua tena watoto kuingia ndani, na tunakaa kama nusu saa haijafika, tuseme kama dakika 2 hivi. Nasikia tukio mtoto analia, mama anaungua na moto. Tukaanza kukimbilia ndani, mimi nikaanza kukimbilia ndani na babake naye kanifuata nyuma. Na vile vile nashukuru Mungu wakati wa tukio hilo babake naye alikuwepo. Kuingia ndani namkuta mwanangu maji amemwagikia. Wala namvua nguo, kumvua nguo na mvua ile sweta na mvua na magamba. Kumuuliza ananiambiaje maji tu yamemwagikia bahati mbaya. Baada ya hapo tukatoka nje, kutoka nje bibi yake akaomba asali kwa jirani akampaka, ndo first aid, huduma ya kwanza. Kumpaka, bahati nzuri jirani hapa kuna nyumba jirani yetu alipanga dokta anafanya kazi Mwananyamala. Na siku hiyo dokta alikuwepo, hakwenda kazini. Bahati nzuri tukachukuzana tukakimbizana Mwananyamala hospitali. Tulivyokimbizana pale tukaingia chumba cha emergency. Dokta akaandika andika nini, maana napewa rufaa niende Luganzila. Kwenda Luganzila kule tukachukuzana pale hadi Luganzila kwenye ambulance hapo nikapakia usiku ule ule nikafika Luganzila pale.
Na tungependa kujua hayo maji yalikuwa yalimwamkia maeneo ya mkono au ilikuwa kifuani, ni sehemu zipi ambazo zilikuwa zimeathirika na hayo maji ya moto?
Maji ya moto yalimwagikia sehemu ya mkononi, mkono wa kulia kuanzia hapa hadi humu mote. Na vivyo matakoni alimwagikia kidogo na hapa pajani hapa alimwagikia kidogo. Lakini mkononi ndo alipata madhara sana, aliungua sana.
Na baada ya kufika huko Mloganzila ilikuwa ni wanakwambia aidha ni kitu gani ambacho kama matibabu ilitakiwa afanyiwe ili arudi katika hali yake ya kawaida?
Alifanywa matibabu. Akaekewa madripu pale emergency, nao tukafika tena, akaekewa madripu. Baada ya kupewa madripu tukapewa odi.
Kwa upande wako wewe kama mama, najua ni ngumu sana kuamini kile ambacho ulikuwa umeambiwa kwamba ilikuwa ni bahati mbaya tu maji ya moto, na ukiangalia mtoto alikuwa ameitwa ndani. Wewe ulichukua hatua gani sasa baada ya yoyote?
Mimi kwanza sikuamini. Kwanza kabisa first hakuja kumwangalia mwanangu kipindi nilicholazwa Luganzila.
Na ilikuwa kwa muda gani huko umelazwa huko Mloganzila?
Nimelazwa kwa muda takriban wiki 3 kama na siku hivi. Yaani mwezi hajatimia kidogo, kama bado kama siku 4 tu itimie mwezi. Vile vile hakuja kumuona mwanangu Luganzila, kwa hiyo sikuwa na imani naye kwamba mwanangu aliungua kwa bahati mbaya. Na hisi kabisa aliungua kwa makusudi. Na vile vile tulivotoka Luganzila kuna gharama tulilipa Luganzila. Gharama hizo hakuleta ushirikiano na ndugu zangu kwamba atoe chochote kitu kwa sababu ilikuwa nini bahati mbaya. Kwa hiyo na mimi kabisa moja kwa moja na mzazi sikuchukulia bahati mbaya. Na vile vile mume wangu alikuwa ameshachukua hatua kabisa kwenda wapi polisi akamshtaki. Vile vile mama yangu akaona kama huruma itakuwa baadaye kama matatizo fulani hivi.
Akasema sio vizuri kwenda kumshtaki, na mtoto vile vile yuko hospitali, kafanyaje? Kalazwa. Na huyo mtoto mdogo, lakini familia mwanaume wangu ambaye nilozaa naye walishasema kabisa kashtakiwe huyo mtu apelekwe wapi? Polisi, tujue polisi itakuwaje. Na vile vile baada ya kutoka mwanangu alikuwa anamuogopa yule mtu, akimuona hivi anakimbilia ndani. Na vile vile mpangaji wetu alikuwa atoki nje kushinda, yeye ndani tu. Na vile vile baada ya hapo kodi yake kahama, kodi haijaisha. Kwa hiyo kahama, yani kama ile kama kafanya tendo hilo, lakini tendo hilo sijui akupendezewa, sijui kufanya ndio, sijui kafanya makusudi, sijui ili kusudio lake sijajua alitegemea nini, yani kumfanyia mwanangu kitendo kile.
Kwa upande, maana ulisema ndani alikuwa yeye na mume wake. Vipi kwa upande wa mume wake, alijaribu kuonyesha ukaribu wowote ule, labda hata alivyorudi nyumbani, labda pole na mambo mengine kama ya hapa na pale?
Mwanaume wake hakuonesha ukaribu wowote, na pia mkewe naye hakuonesha ukaribu wowote. Ndio kwanza tu tukawa tunanuniana, hamna salamu wala nini. Sasa hizi hamna habari gani za sasa, hamna. Hadi walipofikia stage wamehama. Na vile vile kahama kabla kodi yake kuisha, na kwa mwenyewe kwa mtiti ugomvi, kaleta maneno ya jeuri. Kwa hiyo sisi kama sisi familia tukukubali, ikabidi na sisi tumletee ujeuri.
Kwa ina maana yeye sababu ya kuhama ilikuwa ni hiyo ya mtoto kupata ajali ya moto.
Kahama kwa sababu ya mtoto kupata ajali ya moto, kajishtukia. Kwa hiyo mimi mwenyewe kama mzazi nahisi kabisa kitendo kile kafanya kama makusudi, sio bahati mbaya. Ingekuwa kama bahati mbaya tu angeonesha nini? Ushirikiano, na asingeama. Na
Kulikuwa na shahidi yoyote hapo ambaye hiyo siku alikuwepo, aidha rafiki au jirani, tungezungumza naye kidogo kile ambacho kilitokea kwa siku hiyo?
siku ambayo mwanangu anapata jeraha la moto, walikuwepo majirani na watu hapa walikaa kibao.
Kwa muda huo hatuwezi kupata hata mtu mmoja tukazungumza naye mawili matatu tu.
Yupo hapo mwanangu, yupo jirani mwingine yupo, na bibi yake naye alikuwepo.
Basi tungeongea na mwanao kidogo hapo tupate mawili matatu kutoka kwake. Eh bana bro, vipi?
Kama kawaida.
Tunga siku ya namna gani mpaka tukio linatokea?
Bwana, ilikuwa saa tatu usiku, saa 3 usiku tulikuwa tumekaa hapo nje hapo nakula ugali. Si unajua mara kidogo bi mkubwa ameita ndani yule mtoto, si unajua. Sikamwambia machi yaende sababu si mpangaji wetu bwana, baridi baridi. Sasa
Na huyo mpangaji wenu kulikuwa na mahusiano gani na huyo mpangaji? Aidha alikuwa na uhusiano tu mzuri kama mtu na nani mpangaji mwenzie, sijui mwenye nyumba, kwa vipi?
ilikuwa swala mzuri tu. Sasa sijui mwenyewe maoni mwake kafikiria nini mpaka mtoto kumwita ndani kumuunguza moto. Lakini ushirikiano ulikuwa mzuri tu. Hivyo mjomba.
Na yeye alikuwa, tumemsikia mama kaongea kwamba alikuwa anabandika chai na umeniambia ilikuwa ni saa 3 ya usiku. Pengine wewe ukihusisha masuala haya na sisi wa Tanzania hatuna naniliu ya kunywa chai usiku. Kwa upande wako unaweza kuamini ilikuwa ni special kwa ajili ya chai ile maji?
Na swali mjomba. Hivi usiku kila ubwabwa, huwezi kunywa nini cha kidogo?
Kwa baadhi ya
Huwezi kunywa chai kidogo. Unanywa chai kidogo. Sasa ndio kama hivyo sasa, ile ilikuwa saa 3 usiku tu tunakula hapo ugali. Wao pale jiko la gesi, sio jiko la mchina, jiko la gesi. Wameweka pale maji ya moto, akamguza mtoto, sio kwa bahati mbaya tena. Yaani ni makusudi.
Kwa upande wako wewe unaweza kusema ni timing fulani tu alikuwa ameiandaa kwa ajili ya kufanya tukio.
Hivyo mjomba. Sasa fikiri vipi? Sasa kimfano mbona mwanao au vipi? Mwanao ameungwa na chai au vipi? Utakubali?
Huwezi kukubali.
Sasa ndio kama sisi hapa hujakubali tangu siku hiyo pia. Tangu siku hiyo hatukuongea naye tena na mpaka leo hii hatujui kama kafa au la.
Na pengine wewe kama mjomba sasa, baada ya tukio hilo kutokea, ulikuwa mkaka mtu kwa huyo mtoto ni nani yako?
Mimi mdogo wangu
Mdogo wako. Ehe, kama umeshika pale nafasi ya ukaka, kwa upande wako ilikuwa imekuletea nani gani kuona ile tukio la mdogo wako kufanyiwa unyama kama huyo?
ile yani iliuma sana. Yaani bado punje tumpige makofi, lakini bibi yangu ile pale kanambia achana naye. Unajua bahati mbaya, niambia bibi sio bahati mbaya, yaani bado punje. Sasa mimi kaka yake leo inaniuma mdogo wangu leo hivi pata kaungwa na moto shina kushikuta utakuwaje? Afu ama huduma yote aloleta mpaka leo hii ninavyokuambia, yani mpaka leo hii ama huduma yote aloleta sisi tumfanyaje?
Kwa hakuna huduma wala kauli yoyote nzuri ambayo alikuwa anaitumia.
Hamna, yani hamna yote blaza. Hivyo tu yani hamna, yani mpaka leo hii hamna. Sasa fikiria mimi tangu nipo form 2 mpaka leo hii hamna yote huduma, hamna. Blaza, yani
Ni muda gani toka huko form 2 na mpaka sasa hivi tungependa kujua either umeshamaliza shule au ni miaka mingapi toka hilo tukio litokee?
miaka miwili.
Form 2, form 3, form 4 mpaka shule, yani mpaka nimemaliza shule. Mpaka sasa hivi ya shule nimemaliza mwaka jana, sasa hivi fikiri tangu mwaka juzi huko 2019.
Pia tumesikia alikuwa amehama kabla ya kodi kuisha. Pengine alivyohama, kuna siku yote aidha alikuja tu labda kama kuja kusalimia sehemu ambayo alikuwa ameishi, au aidha alikuwa amekuja kujishusha, yani kama kutokana na ile hali ambayo imetokea.
Hamna blaza, yani hamna. Hamna. Hamna siku yote, yani tangu amehama siku yote hapa hamna. Hamna siku moja hawahi kuja. Mpaka leo hii ninavyokuambia, yani mpaka leo hii ama mtu aliyekuja hapa katika familia yake yule.
Kutokana na hali ambayo mlikuwa mnaishi, maana nasema ni hali mlikuwa mnaishi hali ya amani kabisa, ushikaji, mambo mengine kama hayo. Kwa tukio kama hilo, wewe unaweza kufikiri hilo tukio lilikuwa limeplaniwa kwa muda gani haswa, au pengine kuna kitu gani mlifanyia aidha yeye kilikuwa kimemkwaza, aidha nyie hamkujua? Tungependa tufafanulie hapo, maana mmesema mmekaa kwa amani kabisa bila ugomvi wote.
Tumekaa kwa amani kabisa na hakuna kitu chochote, yani kitu chochote tulicho sisi kumfanyia yule mama au mwanae au mume wake. Hakuna, ila sijui tu mwenyewe tu. Ila sijui mwenyewe ndo kaamua nini mpaka kufanya tendo kama lile. Ila hamna tukio lolote tulishawahi kumfanyia au la. Nataka pia alivyohama mpaka sasa hivi ninavyokuambia blaza hajaja.
Na pengine kwa upande wenu wenyewe, kwa mfano angetumia kauli nzuri za hapa na pale, pengine mngekuwa mbaki kuamini kwamba hiyo jambo lilikuwa limeplaniwa kufanyika au ni bahati mbaya tu.
Kama mama yake alivyokuambia hapo, angeleta ushirikiano kujua ndo bahati mbaya. Lakini ushirikiano hamna. Hospitali tumeenda Mwananyamala, tumepeleka sisi hapa wenyewe kwa hela yetu. Mpaka pale ambulance tumeenda kule wapi huko Luganzira kwa ajili sisi wenyewe. Amekaa huyo wiki tatu huyo kalazwa na mwanae. Mso sisi wenyewe, matunda sisi wenyewe. Yaani hata shilingi 100 hajatoa yule mama. Hamna kusema bahati mbaya. Nini bahati mbaya? Hiyo ni makusudi.
Okay, basi nikushukuru sana kwa hayo mawili matatu ambayo umeshare na sisi.
Au swaze.
Okay, tunarudi kwako mama. Pengine kama mama sasa, una ushauri gani kwa watu ambao wanakuwa na roho kama hizo? Pengine kuna kitu ambao ulikuwa umemfanyia kikamkwaza anashindwa kukuambia mpaka kikampelekea yeye hata kusababisha kufanya mambo kama hayo, mengine ndio hivyo moto, wengine mara kamchana vyema mtoto wa mtu hivyo. Kwa upande wako una ushauri gani kwa wanawake wenye tabia kama hizo?
Kama mimi kwanza hakuna kitu ambacho tulichomkwaza. So mimi tu. Mimi mwenyewe binafsi hamna kitu ambacho tulichomkwaza huyu mpangaji wetu, na vile vile ndugu zangu wote, familia yetu, hamna kitu ambacho tulichomkwaza huyu mpangaji wetu. Kwa sababu tulikuwa tunaishi naye vizuri tu, tunapiga naye story, tunaombana moto, chumvi kama kawaida. Na vile vile naomba ushauri au nawapa ushauri wanawake wenzetu, msiwe na roho ya ukatili kama hii. Msiwe na roho ya ukatili kama hii. Mtu ambaye umemfanyia kitendo kama hicho, naomba kwamba mshirikiane naye mwanzo mwisho katika zoezi kama hili. Kama kwenda hospitali muende wote, kama kuenda kununua madawa mkishaandikiwa muende wote, kama kufanyaje muende wote, kama kucheka yani mcheke kama kawaida. Msiwe na roho ya ukatili kama hii alotoa, ambayo roho ya ukatili ambayo alofanya mpangaji wetu. Na waasa wanawake wenzetu, tusiwe na roho ya ukatili. Mungu hapendi, haipendezi. Na afu sisi wote tumezaa, tunajua uchungu wa mwana.
Okay, kwa kumalizia malizia tuwakumbushie tu leo tulikuwa maeneo gani na pia wewe unafahamika kwa jina gani?
Hapa tuko maeneo ya Mwananyamala, mtaa wa Sindano, kitongoji cha Mesina. Mimi nafahamika kwa jina Angela Damian Mapunda, na pia mimi ni mjumbe wa serikali za mitaa katika mtaa huu wa Sindano.
Basi nikushukuru sana.
Haya, asante, karibuni sana nanyi.
Haya, kwa wewe ambaye ulikuwa unatufuatilia kutoka hapo mwanzo mpaka tamati, nikukumbushe tu uendelee kuachia comment ili tupate kujua, je, haya ambayo yanakuwa yanawafikia huko, je, yanafikia ipasavyo? Kwa achia comment zaidi, na pia nikukumbushe tu kwa wewe ambaye hujasubscribe, kusubscribe, share na ndugu jamaa marafiki wapate kujua kipi kinakuwa kinaendelea huku Fety Media, Better for Life. Asante sana.